Leto ambaye anafuatilia shughuli zinazoendelea katika kaunti, katika kamati mbalimbali ndani ya bunge. Leto, hujambo? Kuna kamati mbalimbali ambazo zinaendelea hii leo. Kuna ile ya seneti kuhusiana na sakata ya ardhi ya Ruaraka. Kwa leo tunatarajia nini?
Nam, asante sana Mashirima Kapombe ukiwa studioni. Ni kweli kwamba tunakujia moja kwa moja kutoka ghorofa 4 katika majengo ya bunge, tukijaribu kufuatilia masuala ya kamati za bunge ambazo zatarajiwa hii leo, na hivi sasa tuko katika kamati ya Kawi ambayo inatarajiwa kukutana na wakurugenzi wakuu wa shirika la Kenya Pipeline kujaribu kutoa ama kuweza kuchunguza na kufanya upekuzi wao kuhusiana na masuala mengi ambayo yameweza kutolewa kuhusiana na swala zima la shirika hilo la Kenya Pipeline. Nikumbuke kwamba Mashirima, kumekuwa na tuhuma kwamba zaidi ya shilingi milioni 647 ama hazijaweza kutumika vizuri ama ziliweza kupatiana zabuni ambayo haikuweza kufaa, kwani pesa hizo ama kulingana na zabuni hiyo ilikuwa imeweza kupatiwa pesa nyingi, na hivyo tayari kufikia wakati ambapo makachero wa tume ya kupambana na ufisadi EACC walipoingilia swala hilo, tayari shilingi milioni 200 zilikuwa tayari zimeshalipwa kwa kampuni hiyo. Lakini kwa sasa kamati hii ya bunge inaendelea kuchunguza swala hili zima, na kwa upesi sana nitaungana na mwenyekiti wa kamati hii aweze kutuelezea je, tunatarajia nini katika kikao cha leo na shirika la Kenya Pipeline.
Siku ya leo tumeita kikao. Hii ni kikao ya kawaida ya bunge, na kikao hiki tulikuwa tunawaalika wale wakurugenzi wa Kenya Pipeline pamoja na kamati ya board ikiongozwa na Bwana John Ngumi waje watuelezee mambo machache kuhusiana na mambo yanayofanyika kule katika Kenya Pipeline. Hii ndio mara ya tatu kuwatarajia hapa, mara ya pili actually, ya pili ya tatu, na hawajaweza kufika.
Mara ya tatu.
Lakini walikuwa wanasema wanaomba ruhusa kidogo kwa sababu wako na mambo machache walitaka kutimiza, kwa sababu ile ripoti ambayo tulitaka wakasema hawajaweza kuitimiza ile kwa njia ambaye sisi tuliwaandikia barua waje watupatie yale maswali ambayo tuliwauliza, na wakasema wangetaka kujitayarisha zaidi na wanaomba wapatiwe muda wakuje wiki ijayo
Kwa hivyo upekuzi wa EACC imekuwa ikionyesha pesa takriban milioni 600. Je, kamati hii inapekua pesa kiasi gani?
Well, sisi hatusemi ni kiasi gani cha pesa, kwa sababu ile maswali ambayo sisi tuko nayo na yale mambo ambayo tunayachanguza na ile makaratasi ambayo watakayetuletea ndio itaweza kutupatia uhakikisho. Unajua, kama vile tumesema, kamati ya bunge hatuna majukumu ya kwenda kusema tupatieni makaratasi, mpaka waje hapa, ile vitu tunauliza tukiangalia. Sasa tunarudi kwenye mikutano yetu ya kando, ndio tunaweza kwenda kuangalia na kupekua makaratasi yale ambayo tumewaitisha, tukishayaangalia kulingana pia na kama kuna maneno yametokea kule kwa Auditor General ama kutokana na kamati ya upekuzi hapa bungeni ambayo inaitwa ile PIC ama PAC, zile ripoti ambayo wameandika, particularly PIC ambayo inahusikana na mambo ya investment zaidi, ile majukumu ambayo wameuliza pale, maswali ambayo inatokana na Auditor General, basi tunaangalia na kuweza sasa tunaangalia ripoti ya PIC, Auditor General na ile maneno ambayo watakayetupa ndio tunaweza kupeana. So baada ya kupekua makaratasi hayo ndio tutaweza kujua kama kulikuwa kuna pesa ambayo ilitumika kwa njia ambayo haikufaa ama namna gani.
Na huyo ni mwenyekiti wa kamati hii James Gikaria, na labda mbunge wa Endebess ambaye pia ni naibu wake, utueleze kwa ufupi sana, tunatarajia ripoti hii iwe tayari baada ya muda gani?
Unajua, mambo ambayo kamati yetu inaangalia ni mambo kama manne hivi. Ya kwanza ni laini kutoka ya kuleta mafuta kutoka Mombasa hadi Nairobi, ambayo tunaambiwa tangu 2008 imefanyiwa ukarabati, na hiyo laini ikawa line 1, line 2, line 3, line 4, na hii baadaye imefanywa ikakuwa line 5. Na kwa hii line 5 tunaambiwa kwamba yule contractor ambaye anaitwa Sagem aliomba muda kuongezewa, na baada ya kuomba muda bodi ilipo approve, baadaye sasa inakuwa anadai pesa fulani. So tunataka kujua hiyo madai ilitoka namna gani. Pia kwa ile jet line ya kwenda Mombasa, ya kwenda Kisumu, Tunaambiwa kwamba kuna equipment ambayo iliuzwa kwa contractor, na ilipouzwa kwa contractor, huyo contractor akawa na hizi equipment zilinunuliwa na KPC, na baada ya KPC kununua hii equipment ikauzia mtu, alafu huyo akapewa contract ya kufanya hiyo laini, na KPC ingetumia hiyo equipment, tunaambiwa ingetumia milioni 200, lakini baada ya hiyo cost ya hiyo contract ni 1.7 billion. Kwa hivyo kama inaweza kuwa 1.7 billion na imetumia ile equipment ambayo ilikuwa imenunuliwa na KPC, tunataka watu waajibike, watueleze ilikuwa namna gani kawa namna hiyo.
Kwa hivyo huu ni utumizi mbaya wa mamlaka na pesa za umma.
Hiyo ndio mambo ilivyo kwa sasa, hadi watuelezee kwamba hawajatumia mamlaka yao na pia na kuna ufisadi yote ambayo imefanyika. Asante.
Tashukuru. Huyu ni naibu mwenyekiti wa kamati hii akituelezea maswala kuhusiana na sakata hiyo zima ya KPLC, Kenya Pipeline. Na katika upande ule mwingine wa bunge la kitaifa tuna kamati mbalimbali ya seneti na kamati ya bunge la kitaifa, ikiwemo kamati ambayo inachunguza sakata ya mahindi ambayo inatarajiwa kukutana naye waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuweza pia kufika mbele ya kamati hiyo kuelezea ni vipi ama ni vipi kuna uwezekano kwamba pesa za umma zimeweza kutumika vibaya. Na pia tuna kamati ya afya ambayo inakutana na wabunge mbalimbali ambao waliweza kutoa malalamishi kuhusu utumizi ama leseni zilizotolewa kwa watu wa nje kuweza kufanya kazi yao humu ndani. Kwa hivyo haya ni baadhi ya masuala tunayofuatilia kwa karibu sana, na pia tutaweza kuangalia sakata zima la shamba la Ruaraka ambapo leo spika wa seneti Kenneth Lusaka alikuwa anatarajiwa kukutana na baadhi ya maseneta ambao waliweza kutajwa kama waliweza kuenda mahali na kuweza kuitisha hongo ili kuweza kuandika ripoti hiyo ambayo ilikuwa imeweza kuhusisha takriban shilingi bilioni 1.5 na mfanyi biashara Francis Mburu. Haya ni masuala ambayo tunaweza kufuatilia kwa karibu sana katika bunge la kitaifa na vile vile seneti.